Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuafikia tukaweza kuja kukaa na kuelezea habari kubwa ambayo kwamba ilipatikana katika Uislamu, na habari zenyewe ni habari za kisa cha Al-Isra wal Mi'raj, kuchukuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kufikishwa mpaka mbinguni na kuona mengi ambayo kwamba alionyeshwa, na tutaelezea insha Allah, na vile vile kupatikana ibada kubwa katika safari hii, na ibada yenyewe ni kupatiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama swala hizi ambazo kwamba tuziswali swala tano, pamoja na kuwa zilikuwa si tano, ni 50. Hizi zilikuwa ni 50, si tano, lakini kulitokea takhfif. Manake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliporudi kutoka mbinguni na akapambana na Nabii Musa alayhi salam, na akamuuliza akamwambia kwamba nimepatiwa na swala 50. Basi Nabii Musa akamwambia rudi kwa Mwenyezi Mungu, fasalhu takhfif fa inna ummataka la tatiqu bidhalika, ummati wako huwezi kuswali swala 50, kwa sababu mimi umma wangu walikuwa ni watu wana afya, wana nguvu, na walikuwa wamepatiwa swala mbili peke yake na zikiwashinda wengine. Haya yote tutajua katika ndani ya kisa inshallah. Na safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Miraj kitarikh ni tarehe 27, maanake usiku wa kuamkia mwezi 27 Rajabu. Na siku hii ya 27 Rajabu ni siku kubwa sana, na ni sunna mtu kufunga siku hii. Na kabla ya kuelezea kisa chenyewe insha Allah tutaelezea faida ya kufunga siku ile ya Rajabu ambayo kwamba ni mwezi 27, ili tupate faida ya kufunga, na yule ambaye kwamba atakuwa na nafasi na raghba na uwezo ili apate kufunga. Na ndio nimefikiria kwanza nitoe hadithi ya kuelezea sunna ya kufunga ili iwe yuko mwanzo mwanzo. Sisi tuna udhaifu ya kwamba mambo ya dini hatuyasikii. Mtu labda atasikia kidogo ataona ni ndefu, habari ni nyingi hizi, masaa ni mengi, dakika ni nyingi, akiona katika kioo cha TV pale basi huwa hataki kusikia. Kwa hivyo nimefikiria kwa sababu ya kwamba tuna uvivu wa kusikia mambo ya Mwenyezi Mungu, ya kwamba hii hadithi niitangulize kwanza kabla ya kisa chenyewe, ili yule ambaye kwamba ana tabia ya kusikia maneno dakika mbili tatu apate faida hii ya kufunga siku hii, laalla Mwenyezi Mungu atampatia uwezo wa kufunga ili naye afaidike. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi yake tukufu kuielezea siku hii ya 27 ya Miraj ya kwamba lilamili fi hadhihi llaila hasanatu mi'ati sana, mwenye kufanya amali katika usiku huu wa kuamkia mwezi 27 Rajabu, amali yoyote mzuri ambayo kwamba utaifanya utaandikiwa mema ya mwaka mzima. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelee kuelezea katika hii hadithi yake ya kwamba faman salla fi hadhihi llaila, yoyote ambaye kwamba atasali katika usiku huu ithnatai ashara rak'atan, mtu atasali raka 12, yaqra'u fi kulli rak'atin fatihata alkitab, awe atasoma katika kila raka suratul Fatiha, wa suratan min alquran, na asome sura yoyote katika Quran, wa yatashahadu fi kulli rak'ataini wa yusallim, na akatahiyatu katika kila rakaa mbili, kisha apiga salamu fi akhirihinna, katika raka ya mwisho. Yani mtu awe ataswali hizi raka 12 raka mbili mbili, kila baada ya raka mbili wapiga salamu. Thumma yaqulu, mtu baada ya kuwa ameswali hizi raka 12 kwa raka mbili mbili usiku wa kuamkia 27 Rajabu, ambapo kwamba ndio usiku wa safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuswali hizi raka mbili mbili, raka 12, mtu akisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, akaleta dhikri hii mi'ata marra, mara 100.
Thumma yastaghfirullaha mi'ata marra, kisha akaleta istighfar, astaghfirullah astaghfirullah mara 100. Wa yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallama mi'ata marra, kisha amswalie Mtume sallallahu alayhi wasallama mara 100. Wa yad'u li nafsihi bima shaa min amri dunyahu wa akhiratihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuswali hizi raka 12 kisha akaleta hizi adhkari ambazo kwamba tumeelezea, kisha akajiombea nafsi yake chochote anachokitaka katika mambo ya kidunia na kiakhira. Kisha wayusbihu saima, siku ya pili aamke amefunga. Manake ule usiku wa 27 ukifanya ibada hizi, kisha 27 yenyewe asubuhi ukiamka uwe umeamka wa anta saim, na wewe umefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa inna Allaha yastajibu duaahu kullahu, hakika Mwenyezi Mungu atajibu dua ya huyu mtu. Inna Allaha yastajibu duaahu, Mwenyezi Mungu atajibu dua ya mtu huyo aliyofanya ibada hii na akamka na saumu, kullahu, yote dua ambayo kwamba umeiomba, illa an yad'u fi ma'siya, isipokuwa ukiomba mambo ya maasiya, mambo ya madhambi, hakuna kabuli hapo. Lakini ukiomba mambo ya kheri, basi yoyote dua uliyoiomba kidunia na kiakhira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mwenye kukubalia dua yako, na wakati Mwenyezi Mungu kukupatia dua uliyoiomba mwenyewe ndio ajua, na uamuzi uko kwake, lini atakupatia ama atakucheleweshea akupatia akhira, zote ni faida. Almuhimu siku hii iwe ni siku muhimu kwetu sisi, na tuamke na saumu, na baada ya kuwa tumefanya ibada hizo tulizozitaja usiku. Tukiingia moja kwa moja katika kisa cha Al-Isra na Mi'raj, kisa hiki kimetajwa katika Qur'an katika Suratul Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sura hii imeanza na neno subhana, na chochote ambacho kwamba chaingia subhana ndani yake basi huwa ni jambo ambalo kwamba ni zito na ni jambo kubwa na ni jambo la kushangaza. Utakatifu wa mawe ni wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba alimpeleka usiku mja wake kutoka Masjid al-Haram Makka ila al-Masjid al-Aqsa, mpaka Masjid al-Aqsa ambapo kwamba ni Palestine, alladhi, msikiti ambao kwamba barakna haulahu, tumeubariki pambizoni mwake na kuna baraka nyingi katika msikiti huu. Linuriyahu min ayatina, lengo na shabaha la kumpeleka ni tumuonyeshe alama zetu na miujiza yetu. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu, huwa samiul basir, ni msikizi Mwenyezi Mungu na ni muoni. Tarikhi yasema wasummiya bil Aqsa, na Masjidul Aqsa imeitwa Aqsa libudi almasafati bainahu wa baina almasjid alharam, kwa umbali ambao kwamba ni mrefu sana baina ya msikiti huu wa Aqsa na baina ya Masjid al-Harami kutoka Maka. Maanake kutoka Maka mpaka Masjid al-Aqsa ni kipande kirefu sana na safari ndefu, na ndio maana ikaitwa Aqsa. Wa kanat masiratu 40 laila, na usafiri wake kiusafiri wa zamani mtu kutoka Maka mpaka kufika Al-Aqsa huwachukua muda wa masiku 40. Faqata Allahu hadhihi almasafati ash-shasi'ati al-ba'ida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakata, faqata Allahu hadhihi almasafati ash-shasi'ata al-ba'ida, Mwenyezi Mungu akakata masafa ambayo kwamba ni mapana na ni marefu, fi juz'in min al-layli, sehemu ndogo katika usiku. Yani safari ya siku 40 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sehemu ndogo kabisa katika usiku mmoja. Walihadha kana badu sura bilafdhi subhana alladhi, na kwa ajili hii ya kwamba safari ni ndefu ya siku 40 na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa katika usiku mmoja, tena si usiku mzima, ni baadhi ya time, baadhi ya wakati.
Ni jambo la kushangaza. Ndio maana hii sura kuelezea safari hii ilianza na subhana, maanake si mambo ya kawaida. Wa kana al-Isra'u, na safari hii ya Isra ilikuwa birruhi, ni kiroho, waljasadi, na mwili, yaqadhatan, manake ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mato ni kitu ambacho kwamba chafanyika, la manaman, si masala ya usingizini na kuota, kama baadhi ya wengine wasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupelekwa kiwiliwili, bali ilikuwa ni masala ya ndoto. Haiwezekani kwamba ni ndoto, kwa sababu dalili zote zaonyesha ya kwamba ni kiwiliwili. Na kama ni ndoto, basi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi na kuelezea habari zilizotokea, Abu Jahl alimpinga na akatangaza kwa watu, njoni msikie mrongo huyu. Sasa ikiwa ni ndoto, hakuna mtu atatoa ndoto kisha ataambiwa ni mrongo. Inawezekana atoe ndoto mtu kisha aambiwa hiyo ndoto si ya ukweli, ni shetani akikudanganya katika usingizi. Lakini mtu aseme mimi nimeota kitu fulani, useme njoni msikie mrongo huyu, hapana. Maana Abu Jahli yeye mwenyewe kusema njoni mumsikie huyu na kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maana ni dalili kwamba hii safari ilikuwa ni ya kiwiliwili. Mtume alienda akirudi, Abu Jahli akawashangaa, safari ya siku 40 mtu aende usiku mmoja, ndio akawaita watu kuambia leo huyu tumemshika urongo wake. Kwa hivyo hii ni dalili tosha kwamba hii safari ilikuwa ni kiwiliwili. Na ni zaidi ya hapa, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpaka mbinguni alienda, na yote tutajua ndani ya kisa. Sasa na pia kuna dalili nyingine ambayo kwamba watu waitumia, wasema kwamba Mama Aisha asema kwamba yeye hakukosa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitandani siku hiyo. Hii ni dalili dhaifu, ni dalili ambayo kwamba ni mulgha, haimo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukienda ukisoma sira na tarikh, alipokuwa ameenda Mi'raj, amepelekwa Mi'raj, alikuwa hajaanza kulala na Mama Aisha, hata kama alikuwa ameshamuoa amefunga nikaha, lakini kulala kitanda kimoja Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na Mama Aisha radhiallahu anha ni baada ya safari ya Mi'raj. Kabla ya hapo ilikuwa bado. Sasa ikiwa ilikuwa bado hajalala na Mama Aisha, huwaje Mama Aisha aseme kwamba mimi sikumkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitandani? Hii pia ni dalili ambayo kwamba ni dhaifu na haina mashiko manake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Mi'raji kiroho na kiwiliwili vile vile. Sasa kaifa bada safaru nabii sallallahu alaihi wasallam, namna gani ilianza safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tarikhi yasema bainama nabii sallallahu alaihi wasallam muttaji'an baina rijlaihi idh atahu Jibrilu wa Mikailu wa ma'ahuma malakun akhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ametegemea miguu yake, mara akajiwa na Jibril na Mikail na malaika mwingine watatu. Fahtamaluhu, wakambeba Mtume sallallahu alaihi wasallam hatta jau Zamzama, mpaka wakaja na yeye katika kisima cha maji ya Zamzam. Fashaqa Jibrilu sadrahu ila asfali batnihi, Jibril alayhi salam akampasua Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake mpaka chini ya tumbo hapa karibu na kitovu. Baada ya hapo, thumma qala Jibril li Mikail, Jibril alimwambia Mikail ya kwamba itini bitastin min ma'i Zamzam, nipatie bakuli la maji ya Zamzam, kay athura qalbahu, ili nipate kuosha moyo wake. Fastakhraja qalbahu, Jibril alayhi salam akautoa moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faghassalahu thalatha marrat, akauosha mara tatu. Wamalaahu hilman wa ilman wa yaqina, akamjaza hilm, yaqini na ilmu. Thumma utiya bilburaq, kisha akaletwa Buraq. Wa huwa dabbatun abyadun tawilun, Buraqi ni mnyama ambaye kwamba ni mweupe na ana urefu, na si urefu ule wa kupita kiasi, ni urefu wa size. Katika sifa ambazo kwamba alijaliwa huyu Buraq ni kwamba yadau hafirahu inda muntaha tarafihi, huweka kwato zake miguu yake mwisho yanapoona mato yake. Manake pale angaliapo mwisho pale akino mguu wafika hapo hapo. Lahu janahani fi fakhdhihi, Buraqi ana mbawa mbili katika mapaja yake mawili. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia Buraqi, wallahi ma rakibaka khalqun akramu inda Allah min hadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hujawahi kupandwa na kiumbe yoyote ambaye kwamba ni mtukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ataka kupanda sasa hivi. Wakanat al-anbiya tarkabuhu qablahu, na manabii walikuwa wakimpanda huyu Buraqi kabla kupandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fantalaqa bihi Jibril an yaminihi wa Mikail an yasarihi, safari ikaanza, Jibril akawa kwa upande wa kulia na Mikail kwa upande wa kushoto. Hatta balaghu ardhan dhata nakhlin, mpaka wakafikia katika ardhi ambayo kwamba iko na mitende mingi. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inzil, shuka, fasalli hahuna, uswali hapa. Fafaala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka na akawa ni mwenye kuswali. Faqala lahu Jibril, kisha Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallaita bi Taiba, hapo uliposwali ni Taiba, maana Madina, kwa jina Madina ya zamani ikiitwa Taiba, Yathriba. Almadinatul Munawwara ilikuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Kwa hivyo akaambiwa na Jibril, hapo uliposwali ndipo utakapokuguria. Ndio ile hijra iliyofanyika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Thumma intalaqa alburaq, Buraqi akaendelea na safari. Wawasalu ila makanin akhar, wakafika sehemu nyingine. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, shuka hapa na uswali. Fafaala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka na akaswali. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallaita bimadyana, umeswali sehemu ambayo kwamba yaitwa Madian, inda shajarati Musa, kwenye mti wa Musa, allati, mti ambao kwamba istadhalla tahtaha, Nabii Musa alikuja kupumzika hapa chini yake, hina kharaja min Misra, alipotoka Misri, khaifan min Firaun, akimwogopa Firaun na kumkimbia Firaun, bisababi qatli alqabti, kwa sababu alimuua mtu wa Kikapti katika Mqibti katika watu wa Firauni. Ni kisa kirefu ambacho kwamba kiko katika masala ya Nabii Musa. Siku moja alipoingia mjini Misri na akaona watu wapigana, mmoja akawa katika watu wa Firaun, mmoja katika watu wake Banu Israila, kama Qur'an inavyosema, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi, yule ambaye kwamba ni mtu wa Bani Israila, jamaa yake Musa, akamwambia aje amsaidie, akamwambia Nabii Musa. Nabii Musa kama Qur'an inavyosema, fawakazahu Musa faqadha alayhi, akamtia yule mbao mtu wa Firaun na akafa. Ikawa masala marefu. Almuhimu, habari zikatoka kwamba Musa ndiye aliyomuua mtu wa Firaun Mqibti, na ikatolewa jeshi na Firaun limtafute Musa alayhi salam. Na jeshi hili lilipokuwa lapangwa, kulikuwa kuna mtu pale katika ile timu ya Firauni ni mwenye imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Pale pale akaja akamwambia Nabii Musa ya kwamba wewe kumepangwa wajeshi kuja kutafuta ili uwawe. Wajaa rajulun mu'minun min ali firauna yaktumu imanahu, kama Qur'an inavyoelezea. Akamfahamisha Nabii Allah Musa, na Nabii Allah Musa akatoka mbio, na hapa ndipo alipokuja kupumzika, na akapambana na wale mabinti wawili akawatekea maji, na mwisho akapata nafasi ya kumuoa mmoja katika wale wawili, akawa ni mke wake, akamuoa. Alhasil ni tarikhi ndefu hiyo, tusiizungumze sana, lakini hapa ni sehemu ambayo kwamba Nabii Musa alikuja akapumzika. Thumma intalaqa alburaqu wa wasalu ila makanin akhar, kisha Buraqi akaendelea na safari na wakafika sehemu nyingine. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inzil, shuka hapa, fasalli, na uswali. Fafaala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka na akaswali rakaa mbili. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallaita bituri Saina, hapo uliposwali ni Turi Saina. Ni sehemu gani hiyo? Haithu kallama Allahu Musa, hapa ndipo pahali ambapo kwamba Mwenyezi Mungu alimzungumzisha Nabii Allahi Musa. Nabii Allahi Musa baada ya kukimbia kwa Firaun na kwenda Madian, na akakaa kule muda wa miaka 10. Baada ya miaka 10, hanna qalbuhu ila Misra, moyo wake ukatamani kurudi kwao Misri. Na walipokuwa warudi, yeye na mke wake na mtoto wake, na mke wake ana mimba nyingine ya pili na ni mjamzito karibu na kuzaa. Pia ni habari ndefu hizo. Alipotea Nabii Allahi Musa akakosa ile ndia sahiha kwenda Misri.
Baadaye akaona pahali kuna moto, mwangaza wa moto, akamwambia mke wake kwamba na mtoto yule kaeni hapa, mimi nenda katafute pale kwenye moto, laalla huweza akapata mtu akanaongoza ndia. Kama Qur'an anavyosema, aliwaambia watu wake, inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda, wacha niende kule mimi nitabeba moto, nitakuja nao hapo, utatusaidia, ama tapata mtu atanambia ndia ya Misri iko wapi. Lakini ikawa ni tofauti, yeye aliona mwangaza wa moto alipofika, kumbe ni mwangaza wa nuru ambao kwamba ni mumtad ulionyoka kutoka mbinguni mpaka kwenye mti. Ala kulli hali, Mwenyezi Mungu akamwambia ikhla'an alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa, vua viatu hapo katika ardhi ambayo kwamba ni tukufu. Na hapo ndo akaanza kupatwa wahi. Mwenyezi Mungu akamwambia innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Mwenyezi Mungu akampatia wahi Nabii Allah Musa na akamwambia kwamba enda kwa Firaun. Hapa ndio sehemu ambayo kwamba alipotoa wahi Nabii Allah Musa, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa ashuke aswali. Thumma balagha ardan fabadat lahu qusuru Sham, kisha akaendelea na safari akapata ardhi ambayo kwamba akaona majumba ya Sham. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia shuka hapa na uswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka na akaswali. Thumma qala lahu Jibril, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam sallaita bi Baiti Lahmin, hapo uliposwali ni Baiti Lahm, haithu ulida Isa ibn Maryam, hapa ndipo pale alipozaliwa Nabii Allah Isa na mama yake Maryam. Tarikhi yasema wa bainama huwa yasiru ala alburaqi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa aendelea na safari yake akiwa yuko juu ya buraq, idh raa ifritan min aljinni, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona ifrit katika majini, yatlubuhu, akawa huyu jini amfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na amebeba kinga cha moto. Kullama altafata raahu, kila Mtume sallallahu alaihi wasallam akizunguka amuona huyu jini. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala uallimuka kalimat, je, sikufundishi maneno ambayo kwamba idha qultahunna, utakapoyasoma, tafiat sha'alatuhu. Faqala sallallahu alaihi wasallam bala, akamwambia kwamba je, sikufundishe maneno ukiyazungumza kinga chake huyu bwana kitazima na ataanguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali kufundishwa na Jibril, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba qul a'udhu billahi, qul a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna birrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dharaa fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruku bikhairin ya Rahman. Hii ni dua ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundishwa na Jibril, na alipoisoma fasaqata al-ifrit, ifrit akapomoka na akaanguka na kinga kile kikazima. Na ni dua muhimu sana hii, hasa masala ya kujilinda na kujihifadhi na shari za majini, shari za hasad na kila baya. Dua hii muhimu mtu ahifadhi au ataisoma ili asaidike kupitia dua hii. Fasaru hatta atau ala qaumin yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin. Safari ikaendelea, wakaja wakapata watu, siku moja hulima, siku ya pili wakavuna. Faqala Jibrilu linabii sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ni wale wenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tudhaafu lahumul hasana, mema yao yaongezeka na huwa ni mingi sana. Kisha wawajadu rihan tayyiba, wakapata harufu mzuri. Faqala Jibrilu linabii sallallahu alaihi wasallama, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba hadhihi raihatu mashitati binti Firaun wa auladiha, hii ni harufu ya mfanyakazi wa kumtana binti ya Firaun na watoto wake, huyu mama ambaye kwamba akimtana binti ya Firaun. Ni harufu hii ya aina gani ilivyokuwa mzuri na ilisababishwa na nini. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bainama hiya tumshitu binta Firaun, mama huyu alipokuwa akimtana binti ya Firaun, idh saqata almushtu, mara kitana kile kikaanguka. Faqalat, huyu mama akasema, bismillahi ta'isa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu Firauni ameangamia. Maanake katika kuokota kile kitana akazungumza maneno haya, akapiga bismillahir rahmanir rahim, kisha akasema ya kwamba ta'isa Firaunu, Firauni ameangamia. Fasaalatha bintu Firaun, binti Firaun akamuuliza huyu mama mfanyakazi, awalaki rabbun ghairi, je, uko na mola ambaye kwamba, awalaki rabbun ghairu abi, je, wewe una mola ambaye kwamba si baba yangu? Faqalat na'am, huyu binti akamwambia mtoto wa Firauni ndio. Faqalat bintu Firaun, binti Firaun akamuuliza tena huyu, afa ukhbiru bidhalika abi, nimwambie baba yangu kwamba wewe wadai kuna Mungu mwingine? Faqalat na'am, akamwambia mwambie. Fa akhbarathu, huyu msichana binti akaenda kumwambia Firaun. Fadaaha Firaun, Firaun akamuita huyu mama mfanyakazi. Fasaalaha, akamuuliza awalaki rabbun ghairi, je wewe una mola ambao kwamba siye mimi? Faqalat na'am, akamjibu ndio, mimi ninaye mola ambao kwamba si wewe. Rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu mimi na wewe ni Mwenyezi Mungu na wewe si Mungu. Tarehe yasema wakana lilmar'ati ibnani wa zawj, huyu mama alikuwa ana watoto wawili na mume wake. Faqala lahuma Firaun, Firaun akawaambia inni qatilukuma, nitawaua, ama muombe msamaha na mkubali mimi ndiye Mungu. Jamaa wakakataa, kwa sababu imani iko imewaingia na wakakataa kurudi nyuma. Faqalat almar'atu ihsanan minka ilaina, mama huyu akamwomba Firaun akamwambia, nakuomba tufanyie ihsani moja, in qataltana an tudfinana fi qabrin wahid, utakapotuua na kwa tumesha kufa tuzike katika kaburi moja. Faqala Firaunu la ba'sa bidhalika, Firaun akamwambia haina neno, hilo nitalifanya. Fa uhmiyat an-naru, moto ukawashwa. Wa ulqu wahidan ba'da wahid, wakatupa mmoja baada mwingine, hatta balaghu asghara radhi'in fihim, mpaka wakafika sasa wakutupwa walobaki ni mama na mtoto mdogo amemweka amnyonyesha. Sasa mama akawafikiria kuingia katika moto, na ilikuwa ni sufuria limetoa mafuta, limewashwa mafuta ya tokota. Sasa mama akawa amsikitikia yule mwanaye ya kwamba nikiingia mtoto wangu atapata tabu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtemsha yule mtoto. Faqala ya umma, akamwambia e mamangu, ti'i wala tataqasi, ijitupe ndani wala usirudi nyuma, fa innaki ala alhaqi, hakika wewe uko katika haki. Mama yule aliposikia mtoto wake mdogo wa kunyonya azungumza maneno haya, akawa ndio amezidi kuingiwa na imani, akajitupa. Na tarehe yasema watakallama fil mahdi arbaa, watoto ambao kwamba walizungumza ni wadogo ni watoto wanne. Hadha, mmoja ni huyu, washahidu Yusuf, na mwingine ni yule alomtokea Nabii Yusuf shahidi, baada ya kuwa mama Zulekha ametaka kumshika Nabii Yusuf kwa nguvu, na wakaja wakafumaniwa na mume wake, na akabadilisha maneno akasema Yusuf alikuwa anataka kunibaka. Basi mtoto huyo akazungumza akasema kwamba kama Qur'an inavyotusumulia kwamba in kana qamisuhu qudda min qubul fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min dubur fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Mtoto mdogo huyo akamwambia mfalme kwamba mwangalie Yusuf, kanzu yake kama imepasuka mbele, fasadaqat, Zulekha amezungumza ukweli, wa huwa min alkadhibina, Yusuf ni mrongo. Wa in kana qamisuhu qudda min dubur, lakini kama kanzu itakuwa imepasuka nyuma, fakadhabat, Zulekha amezungumza urongo, wa huwa min as-sadiqina, Yusuf ni mkweli. Qur'ani yasema falamma raa qamisahu qudda min dubur, mfalme alipoiangalia kanzu ya Yusuf imepasuka mgongoni, qala innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Ni kisa kirefu sana, kwa hivyo Tumegusia tu kuonyesha kwamba kulipatikana mtoto mdogo hapa akatoka ushahidi. Mwingine ni Sahibu Jureij, watatu ni Sahibu Jureij, yule ambaye kwamba alimtokea ushahidi Jureij. Jureij na masala yake pia ni marefu. Kuna mwanamke ambaye kwamba ni msharati, ni mbaya, alilala na mtunga mbuzi, na alipopata mimba akizaa akasingizia kwamba hii mimba ni ya Jureij. Na tarehe yasema huyu Jureij kuna siku alikuwa akiswali, mamake akamuita akawa hataki kuvunja swala, na ilikuwa ni swala ya sunna. Mama akaudhika na ikawa ni sababu ya kutokea haya yaliyotokea. Na aliposingiziwa na yule mwanamke mchafu kwamba Jureij ndiye mume wa huyu, ndiye babake mtoto, pale pale Jureij tarehe yasema akaenda akamshika yule mtoto na akamfinya kitovu, akamwambia zungumza ukweli, babako ni nani? Yule mtoto pale pale mdogo, ni mtoto kuzaliwa labda hata hajamaliza wiki, na akasema kwamba mimi babangu ni mtunga mbuzi fulani na si Jureji. Hapa pia masala marefu. Mwingine wa Isa ibn Maryam, na ni Nabii Allah Isa mwingine aliozungumza, ambapo kwamba alikuwa ni mdogo baada ya kuwa amezaliwa na mama yake akawa na dhiki, mimi nimezaa na sina mume, watu wangu sijui itakuwaje. Qur'ani yasema mama yake alipokuja na yeye, jamaa wakaanza kumlaumu wakimwambia, ya ukhta Harun ma kana abuki mraa saw wa ma kanat ummuki baghia, ewe ndugu yake Harun, babako mamako, ma kana abuki mraa saw, babako alikuwa si mtu mbaya, wa ma kanat ummuki baghia, na mama yako alikuwa si malaya, si msharati. Huyu mtoto ilikuwaje umpate bila kuolewa wewe? Na hii ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Qur'ani yasema fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, akawashiria kwamba muulizeni mwenyewe mtoto. Jamaa wakashangaa akamwambia, tutazungumza vipi na mtoto mdogo ambaye kwamba yuwanyonya hajamaliza hata wiki? Pale pale akatamka kwa amri ya Mwenyezi Mungu Nabii Allah Isa. Qur'ani yasema qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Ni kisa kirefu sana na chataka wakati wake kuelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Almuhimu, tunataka kujua watoto ambao kwamba walizungumza wakiwa ni wadogo ni hawa hapa, na kila mtoto ametolewa dalili yake. Thumma atau ala qaumin turdakhu ruusuhum, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kwa watu akawaona hupondwa zito zao. Kullama rudhikhat adat kama kana, kila zikipondwa hurudi vile vile kama zilivyokuwa. Faqala lahu Jibrilu, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haulai alladhina tatathaqalu ruusuhum an salati almaktuba, hawa ni wale ambao kwamba vito vao ni vizito kwenda kuswali swala za faradhi. Thumma atau ala qaumin, kisha wakaja wakaona watu yaakuluna dharia, wakila miba, tafuna miba, wazaqum, na zaqum. Zaqum hii ni sampuli ya miti ambayo kwamba ni utungu sana, wakawa jamaa hutafuna na ndio chakula chao. Vile vile warafdha jahannama wa hijarataha, watafuna makaa ya moto na mawe ya moto. Faqala Jibrilu linabii sallallahu alaihi wasallama, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, haulai alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim, hawa ni wale ambao kwamba hawatoi sadaka za mali yao. Maanake mtu ana mali hata kutoa sadaka hata kutoa zaka, malipo yao ni haya, watakuja kula zaqum na aldhari' na makaa ya moto. Utakula miba na utafune miti miutungu utungu na makaa ya moto na mawe, kwa sababu ulikuwa uko na pesa za kutoa zaka na pesa ya kutoa sadaka na hutaki kufanya lolote. Thumma atau ala qaumin baina aidihim lahmun nadij hasan, kisha wakaja wakaona watu wana nyama mzuri zimekaa mbele yao, tena nyama ziloiva. Wa lahmun akhar niun khabith, na hapo hapo kuna nyama nyingine ambapo kwamba ni mbiti tena chafu mbovu ya nuka. La kushangaza ni kwamba fajaalu yakuluna minan nii lkhabith wa yadauna an-nadija at-tayyib, Wakawa watafuna ile nyama mbite ambayo kwamba ni mbovu na yanuka, na hii mzuri waiwacha, hawana haja nayo. Faqala Jibrilu linnabii sallallahu alaihi wasallama, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadha arrajulu min ummatika takunu indahu almar'a alhalal at-tayyiba, mfano huu ni mtu katika ummati wako atakuwa ana mwanamke wake ama ana mke wake halali tena mke mzuri. Fayati mraatan khabitha, kisha atatoka amtupe mke wake wa halali, atakwenda kwa mwanamke mchafu. Fayabitu indaha, atalala kwa mwanamke ambaye kwamba ni mchafu, manake wazina, hatta yusbiha, mpaka apambaukiwa asubuhi kwa upe. Yeye ameketi kuanzia usiku mpaka asubuhi, azini na mwanamke wa haramu. Hii ndio hali ambayo kwamba mtu itampata. Manake mfano huu, ukiwa wewe wamwata mke wako halali na waenda kwa mke wa haramu, basi mfano wake ni huu aliona Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wamewekewa nyama mzuri ambayo kwamba ndio hiyo halali na hawataki kula, na huku wala nyama mbovu ambayo kwamba ni mwanamke wa haramu. Na vile vile kinyume chake pia, wala aksu sahih, na kinyume pia ni vile vile ni sahihi. Manake na kuna wanawake wengine ambao kwamba huacha waume zao wa halali na wakaenda wakalala na wanaume wa kando wa haramu. Mwanamke atakuwa na mume wake wa halali, mume labda muangalia kwa kila namna, amtoshelezea kila kitu hisia na maanawia, lakini shetani atamdanganya na atakuwa na mume wa kando, akipata chance aenda kulala na yeye, labda atakuja kuaga wewe mume wake vizuri, mimi leo alikuwa kesha, leo sijui kuna harusi, leo kuna party, kumbe hakuna hata moja. Ukimpa ruhusa aenda kutafuta mwanamume wa kando kwenda kulala na yeye. Akija nyumbani aya siku ya pili, oh, akusifie party jana ilikuwa mzuri mashallah, lakini kazi zilikuwa nyingi, nimechoka. Kumbe urongo, hakuchoka bali amechokeshwa. Kwa hivyo hii yatokea pande zote mbili. Kuna wanaume ambao kwamba hufuata mashetani na wakatupa wake zao za halali wakaenda kutafuta wa haramu nje, na vile vile kuna wanawake wengine vile vile hufuata shetani wakawatupa waume zao wa halali wakaenda kutafuta waume wa nje wa haramu. Kisha raa rajulan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona mtu aogelea katika mto, tena mto wa damu, kisha iwatafuna mawe mtu huyu. Faqala Jibrilu linnabi sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha mithlu akili riba, mfano huu ni mtu ambaye kwamba iwala riba. Manake mwenye kula riba malipo yake ni haya, atakuja atafune mawe ya mito na mito yenyewe ni damu ndani. Kula riba ni kitu hatari sana, na riba ni mbaya, na riba Mungu haipendi, ina madhambi makubwa sana. Yatosha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kula riba ndogo, manake hakula sana yeye, dhambi yake ni ndogo ya riba, ni mfano mtu kulala na mama yake dhambi zake. Bila shaka ni masala mazito haya. Thumma atau ala rajulin, kisha wakaja wakampata mtu, qad jamaa hazmata hatab, amekusanya mlima wa kuni, la yastati'u hamlaha, hawezi kuubeba mzigo, wa huwa yazidu alaiha, kisha aongeza mzigo mwingine. Wewe ubeba mzigo wa kuni, kuni ni nyingi, sawa, ni ufanye nini? Ni uzipunguze ili uweze kubeba. Kuni ni mzito, huwezi kuziinua, kisha uende ukata nyingine, utema nyingine, uje kuongeza juu yake. Wazimu, unakishaa wewe. Sasa Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ona mfano huu, angalia bwana, kuni ni nyingi hizi, badala ya kupunguza yeye ndo kukata nyingine uje kuziongeza. Akiinua ndo hawezi kabisa, atafuta nyingine. Akamwambia mfano huu ni mfano wa mtu katika ummati wako, takunu indahu amanati nnas, atakuwa ana amana za watu, la yaqdiru ala adaiha, hawezi kuzilipa, wa yuridu an yatahammala alaiha, na ataka kuongeza amana nyingine. Wewe wadaiwa 100,000, huna uwezo wa kuilipa hiyo laki, watakuongeza zifike milioni. Haingia akilini. Kwanza punguza hiyo 100,000 ilipe, kisha tafuta nyingine. Sasa mfano wake ndio huu, mtu kuni nyingi, badala ya apunguze aongeza, na ndio yule ambao kwamba atakuwa ana madeni hawezi kuyalipa, badala ya apunguze huenda kutafuta deni nyingine kuongeza juu yake. Thumma atau ala qaumin tuqradu alsinatuhum wa shifahuhum bimaqaridhin min hadid, Kisha wakaja wakawapata watu, tuqradhu alsinatuhum, ndimi zao zakatwa, washifahuhum, na midomo yao, bimaqaridhin min hadidi, kwa makasi ya chuma. Kullama quridhat, kila ikikatwa hii midomo na hizi ndimi, adat kama kanat, hurudi vile vile kama zilivyokuwa. Mzima hukatwa tena, zikimaliza kukatwa hurudi tena. Ndio kazi iliyoko asubuhi na usiku, watu hukesha hapo, zakatwa zarudi tena, zakatwa zarudi kama zilivyokuwa. Faqala Jibrilu linnabii sallallahu alaihi wasallama, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba haulai khutabau lfitna khutabau ummatika yaquluna ma la yafalun, hawa ambao kwamba waona wakatwa ndimi zao na midomo yao ni wale makhatibu wa ummati wako ambao kwamba wakipanda mimbari wakihutubu, makhatibu ambao kwamba walikuwa wakihutubu wakileta fitna, wakigonganisha watu, wakileta maneno ya chuki. Tena yaquluna ma la yafaluna, hunena maneno ambayo kwamba wao hawayafanyi. Mtu atapanda mimbari zishindo, hakuna kujepa, hakuna kuiba, dhulma mbaya, yeye ndiye jambazi kubwa, yeye ndiye tapeli, maisha yake yote ni ya kuiba, amejenga nyumba kwa pesa za kuiba, amejiendeleza kimaisha kwa pesa za mayatima, pesa za maskini. Ndio hawa. Mtu atapanda mimbar aanze kuhutubia watu, zina mbovu, zina ni hatari, zina ni kitu kibaya, wala taqrabu zina, kumbe yeye ni mzinifu mkubwa. Kwa hivyo malipo ndio haya ambayo kwamba wayaona, midomo yao na ndimi zao zakatwa na makasi ya chuma. Wa marra nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapitia watu, lahum adfarun min nuhas yakhmushuna biha wujuhahum wa sudurahum. Mtume sallallahu alayhi wasallama akapita pahali pengine akaona watu wana kucha za shaba, wakawa wajikwaruza nyuso zao na zifua zao, hujikuna kwa zile kucha. Faqala Jibrilu linnabii sallallahu alaihi wasallama, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba haulai yaakuluna luhuma nnas wa yaqauna fi a'radihim, hawa ni wale wenye kula nyama za watu, wasengenyaji, wenye kupenda kusengenya na wenye kukosea watu heshima na wenye kusingizia watu mambo mabaya, malipo ndo haya. Thumma atau ala juhrin saghirin, kisha wakaja wakapata kuna shimo dogo. La kushangaza ni kwamba yakhruju minhu thawrun adhim, atoka katika hili shimo thawrun adhim, ng'ombe mkubwa. Shimo ndogo lakini atoka ng'ombe mzima mkubwa. Fajaala thawru yuridu an yarjia min haythu kharaja, kisha huu ng'ombe ataka kurudi pale pale alipotoka. Fala yastati'u, hawezi. Tundu ndogo, ng'ombe ametoka ndani hapo, kisha yule yule ng'ombe amegeuka ataka kurudi katika ile tundu aliyotoka, lakini hawezi. Yeye umetoka vipi kama huwezi kurudi wewe? Mara kwanza ilikuwaje utoke? Upite vipi? Ulipita vipi katika hiyo tundu wewe mpaka sasa huwezi kurudi tena na hapo hapo? Darsa ya kuonyeshwa huu ng'ombe kutoka katika tundu na hawezi kurudi. Faqala Jibrilu linabii sallallahu alaihi wasallama, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadha mithlu rajuli min ummatika, huu ni mfano wa mtu katika ummati wako. Yatakallamu bilkalimati alazima, atazungumza neno kubwa. Thumma yandimu alaiha, kisha atajuta kwa nini amelizungumza. Fala yastati'u an yaruddaha, atakuwa hawezi kulirudisha tena mdomoni iwe hakuzungumza. Hii ni muhal, ghairu mumkin, ghairu maqul. Yani uzungumze neno, neno lile lilete fitna, watu watete, familia itete, kabila itete, mji utete, nchi labda mzima iharibike, wawe maskini, wawe na vita, kwa sababu ya neno lako moja tu. Kisha ati wataka kutukua lile neno ulishikeshike, ulirudishe mdomoni, uwe hukulinena. Wazimu, haiwezekani. Kwa hivyo ni hatari sana, takana mtu awe makini katika kuzungumza, ujue wazungumza nini, ujue hili ambalo kwamba nalizungumza litaleta faida ama hasara. Kama ni neno baya, hata kama ndogo, usilizungumze, kwa sababu weza likaathiri na baadaye ukajuta kwa nini umezungumza, na utataka uwe hukuzungumza, haiwezekani, tayari umeshazungumza. Ndio mfano huu, ng'ombe atoka katika tundu ndogo, ataka kurudi hawezi. Wa bainama huwa yasiru idh samia da'i lyahudi ya Muhammad, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea na safari yake, akasikia sauti ya Kiyahudi ikimuita ewe Muhammad, falam yujibhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Faqala Jibrilu linabii sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha da'i lyahudi, huu ni mwito wa Kiyahudi. Lau ajabtahu, lau ungemjibu, latawahadat ummatuka, ummati wako wote wangekuwa Mayahudi. Thumma samia da'i nasara, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia mwito wa Kinasara ukimuita ya Muhammad, ewe Muhammad, falam yujibhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Faqala Jibrilu linabii sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ajabtahu, lau ungemjibu, latanassarat ummatuka, ummati wako wote wangekuwa manasara. Wa bainama huwa yasir, baina ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atembea, idh huwa bimraatin wa alaiha min kulli zina, akamwona mwanamke ambaye kwamba ana mapambo yote mwanamke huyu. Faqalat ya Muhammad undhurni, akamwambia ewe Muhammad niangalie. Falam yaltafit ilaiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwangalia. Faqala Jibrilu linnabi sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tilka dunya, ile ni dunia iliyokuita. Lau ajabtaha, lau ungemjibu yule mwanamke, lakhtarat ummatuka dunya ala alakhira, ummati wako ungechagua dunia kuliko akhira. Haya, sasa tuangalieni masala ni haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Kazi ni hii tunavyoipenda dunia. Je, angemjibu? Kwa sababu Jibril hapa amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ungemjibu ummati wako wangeipenda dunia, lakini hukumjibu. Sasa ikiwa hakujibiwa mwanamke na tuipenda dunia kiasi hichi, je, ingekuwa amejibiwa? Ingekuwa al-amru ashad. Wa bainama huwa yasiru idh huwa bi shaykhin yad'uhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuendelea na safari yake, mara akamwona mtu mzima amuita, falam yujibuhu, hakumjibu. Faqala Jibrilu linnabi sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha aduwullahi Iblis, huyu alokuita ni adui wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni Iblis. Wasara faidha huwa biajuzin ala janibi tariq, akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam na safari yake, mara akamwona kizere yuko njiani ameketi upandeni. Faqala Jibrilu linabii sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yabqa min umuri dunya illa ma baqiya min umuri hadhihi alajuz, dunia haikubaki umri wake mpaka kuisha isipokuwa ni mfano wa umri wa huyu kinyanya ambao kwamba wamuona hapa. Wasara hatta ata madinata Baitul Maqdis, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake mpaka akaja katika Baitul Maqdis, wadakhalaha, na akaingia. Thumma nazala anil buraqi, akateremka juu ya buraqi. Warabatahu bibabil masjidi, akamfunga katika mlango wa msikiti. Thumma salla huwa wa Jibrilu kullu wahidin rak'ataini, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na Jibrili wakaswali raka mbili kila mtu. Thumma hashara Allahu jamia almursalina wal anbiya, kisha Mwenyezi Mungu akawafufua, akawaleta, akawakusanya manabii yote na mitume yote. Thumma adhana muadhinun, kisha akaadhini mwenye kuadhini. Wa uqimati salatu, na swala ikasimamishwa. Faqamu, wakasimama, sufufan, kwenye line, yantadhiruna, wakiongoja na wakiangalia, man yaummuhum, nani atawaongoza, nani atawaswalisha. Fa akhadha Jibrilu biyadi nabii sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamshika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqaddamahu, akamtanguliza kwenye qibla. Fasalla bihim rak'ataini, mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswalisha manabii wote na mitume wote raka mbili. Thumma thana kullu nabiyin ala rabbih bithana'in jamil, kisha kila nabii akasifu na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa nzuri, na khairi ambazo kwamba alipatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila nabii akataja mimi ni kadhaa, mimi ni kadhaa, mimi ni kadhaa. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, kisha ikawa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza naye kumsifu Mwenyezi Mungu na kusema yale aliyopatana na Mwenyezi Mungu. Akasema alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin, himdin za Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amenitumiliza mimi kwamba ni rehema kwa ulimwengu mzima. Wajaala ummati khairan nas khaira umma, na akajalia ummati wangu ni bora kushinda umma wengine wote. Washaraha li sadri, na akakikundua kifua changu. Warafaa li dhikri, na utajo wangu akauinua Mwenyezi Mungu. Baada ya mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza haya na mengi ambayo kwamba aliyazungumza, faqala sayyiduna Ibrahim, Sayyidina Ibrahim akawaambia, Nabii Allah Ibrahim kuambia manabii wengine, bihadha faddalakum Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hili na sifa hizi alizozitaja basi amewashinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarikhi yasema wa akhadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam min al-atash, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa sasa asikia kiu. Fajaahu Jibrilu biina'in min khamrin wa ina'in min laban, Jibril akamletea chombo kina mnazi tembo na chombo chengine kina maziwa. Fakhtara labana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa, akachukua maziwa akanwa. Na ndio akahaswa katika masala ya Miraji. Utakuta misikiti mingi ambayo kwamba yasomewa Miraji huwa akatolewa sadaka ya maziwa. Asili yake ni hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa maziwa akanwa. Faqala lahu Jibril, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kunwa maziwa, na ndio ikawa katika Miraji sehemu nyingi hutolewa tabaruku ya maziwa ili ipatikane sunna hii. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhtarta alfitra law sharibta alkhamra laghawat ummatuka, umechagua kinywaji kizuri, kinywaji cha dini, ndio sunna. Lau ungetukua hilo shizi, ungetukua mnazi, ungepiga mma, basi laghawat ummatuka, umma wako wote ungekuwa ni wenye kuangamia na ni wenye kupotea. Mpaka hapa ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallama amemaliza safari ya kutoka Maka mpaka kufika Baitul Maqdis Palestine. Safari hii imeisha hapa. Sasa kuna safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza hapa na kuenda mbinguni na kurudi. Insha Allah darsa ya pili ndio tutaielezea rasmi safari ya kuanzia hapa Baitul Maqdis mpaka mbinguni mpaka kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ashfi mardana wa marda jami'il muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda jami'il muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda jami'il muslimin. Wa bihaqqi an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam iqdi lana jami'a hawaijina wa jami'a ma nahtajuha min alkhairati min umuri ad-din wad-dunya wal akhirah waj'alha kullaha an takuna khayran lana wa in kanat sharran lana fa'ab'idha 'anna wa la taruddana khaibina wa la khasirin. Allahumma rabbana innana da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.